Simu ingia kwenye picha.
Leta maziwa ukwaju, maziwa ukwaju, maziwa ukwaju. Leta maziwa ukwaju.
Baba mkwe. Oya oya.
Aya!
Niko ndani huko, mbona mmeniambia nisubiri ya nini?
Eh bwana, burudani.
Njoo YouTube, njoo
Burudani zaidi.
Poa poa.
Hapo kwenye diski la DJ. So ni kipindi chako na nimechagua kwa maana tutakapopoteana hatutokuwa na muda tena, lakini pia tulikuwa tunaomba twende fasta fasta uongozi wa Young Africans, kwa maana ya kwamba muda wetu si rafiki tena.
Hilo hilo.
Tafadhali popote ulipo DJ Wale Be Professional, nilikuwa naomba wanifungie kwa ngoma nne za mwisho, alafu baada ya hapo tutaambiana mwakani nao ni mwaka kama ulivyokuwa mwaka huu, si ndio? They call me DJ Hans 17 number the baddest all the time, ndo ambaye inasikika vizuri kabisa kutokea kipande cha CHAMAZI Complex. See you next time, tutakutana tena hapa hapa.
Oya nyewe, ngoja ngoja waandishi wa habari wapite. Oya oya. Sogea sogea, waandishi wa habari wanapita. Sogea sogea. Sogeeni sogeeni. Sogeeni sogeeni sogeeni.
Ngoja ngoja wapite. Ngoja apite.
Oya waandishi wa habari hawa, pisha.
Toka nje kwa kutumia
Oya waandishi wa habari hawa, pisha, pisha waandishi wa habari hawa.
Bado tunaona kwamba dimba tunawasha afu na ile kule tunachukua
Wajobu. Kama mwanajobu pale. Unawaahidi nini? Poa, piga hiyo.
Ukiwa kocha wa Kolo hakikisha Chama hatoki. Huo ndio mpango wao, na nafikiri kwenye mkataba imeandikwa hiyo. Ukitoa Chama basi unapasuka.
Magoli mawili ya Mudathir Yahya hii leo yamehitimisha, lakini pia yamewapa ubingwa zaidi baada ya kufunga katika mechi ya leo. Pengine kiwango chake na namna ambavyo mnamsajili, mnamtabiriaje?
Kwanza Mudathiri alikuwa anaitaka sana Yanga. Alafu kingine Mudathiri sasa ndio tunaweza tukamwambia tukasema kwamba Watanzania watambue ndio Zanzibar Finest. Kwa hiyo hakuna tena Zanzibar Finest mwingine zaidi ya Mudathir Yahya Abbas Mboto.
Sio yule tena.
Eh?
Sio yule Feitoto.
Nani?
Faisal.
Ili upate kuona kiwango cha Faisal awe anacheza. Faisal hachezi sasa.
Kwa na michezo mitatu imebaki. Umecheza leo imebaki miwili. Lakini kumbuka kwamba mchezo wa kimataifa ule ni mmoja, unaweza ukapigwa kule ikakuletea shida. Kwa hiyo wachezaji kisaikolojia, Kimwili walikuwa hapa, lakini kisaikolojia kwa asilimia kubwa walikuwa akili yao iko kwa Madiba, na ndio maana walikuwa wanacheza kwa tahadhari, walikuwa wanacheza kwa kumwangalia Dodoma na kujaji. Lakini msisahau kwamba Yanga ni timu ambayo ina uwezo wa kushinda vipindi vyote, lakini kwa sasa hivi tunamwona Nabi ni kocha ambaye maamuzi makubwa ya mabadiliko ya mchezo huwa anayafanya kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ana mfumo wa power play ambao unamwachia mpinzani achezee mpira kwa muda mrefu. Inapofika kipindi cha pili ndio ana apply ile booster ya utatoa utoi, ndio maana anapata matokeo.
Ndio tunawashangilia leo. Hawa vyuma vimetia chuma nne, ina maana sisi tuache kuwashangilia vyuma hivi tuende tuanze kumbembeleza mtu?
Wanasema kwamba wao wanachokidai ya kwamba mnambembeleza sana, kama mna uwezo mumwachie.
Kaka, sisi hatumbembelezi mtu. Tunachoangalia ni viongozi wetu wanasema nini. Wakisema kwamba mzigo uendelee, mzigo utaendelea. Na najua kwamba kama yeye anaona kesi imemshinda TFF, aende kasi akamalizana na sisi kasi. Akishindwa sisi tutajua tutamalizana naye vipi. Chini ya Engineer Hersi, chini ya Ghalib Said Mohamed, tutajua tutamalizana naye vipi. Lakini sisi yale hayatuhusu sana. Sisi yanayotuhusu ni kushangilia tu, kushangilia wale ambao wanaitumikia jezi ya Yanga. Mmoja wapo ndio hawa kina Fiston Kalala Mayele, hawa kina Mudathir haya basi. Hawa ndio vyuma ambao sisi tunawashangilia.
Kazi ilianzia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Yanga alivyotangazwa kuwa mabingwa wa ngao ya jamii, lakini leo ni pembeni mwa uwanja wa CHAMAZI Young Africans tena wanatawazwa kuwa mabingwa. Ni jambo ambalo waliliandaa uongozi kwa ujumla, wakaandaa technical bench bora, wakaandaa wachezaji bora, hatimaye sasa wanavuna kile ambacho walikipanda. Kwa hiyo mimi ninachoamini Young Africans wangekuwa na kikosi bora peke yake isingetosheleza kufanya kile ambacho amekifanya hadi hivi sasa. Kwa hiyo ili ufanye vizuri inatakiwa uje uwe mzuri kwenye kila idara, kwa namna ambavyo Young Africans wamewekeza, namna ambavyo wameendelea kumwamini Profesa Nabi, kwa sababu baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa yalizungumzwa mengi.
Nasema kwa uongozi ule watoto wa Simbilisi wa ule cha kubanga, nasema habebi ndoi mpaka Mama Samia anatoka madarakani. Habebi ndoi mpaka Mama Samia anatoka madarakani. Naambia Simbilisi makombe yake msimu huu haya hapa, msimu unaokuja makombe yake haya hapa. Yani misimu yote mpaka Mama Samia anatoka madarakani makombe yake haya hapa. Mimi nishasema rais wa yeye wote Tanzania, namuomba nani meneja wa uwanja ndege, namuomba yule mene wa stendi yale ya Magufuli bus terminal, wakimuona Simbilisi kamata.